السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
أهلا وسهلا، كيف حالك شيخ؟
Alhamdulillah.
خير الحمد لله. حياكم. السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
كيف حالك؟ Habari za hapa?
Karibuni.
السلام عليكم. ما شاء الله ما شاء الله.
Bwana Omari Almasi hapa.
السلام عليكم. كيف hali zenu? Hali za hapa? Sheikh, salamu.
Leo kwetu ni siku ya furaha kubwa sana. Mimi pamoja na kuwa mgeni katika mji mpya, lakini moyo umejaa furaha kubwa isiyo kifani, maana katika waliokuja wametoka masafa ya mbali kabisa ni shekhe wetu maarufu, shekhe wa kimataifa, Sheikh Nurdin Kishki. Amekuja kwa jambo dogo lakini kubwa la kuja kutufungulia kisima chetu ambacho tumefadhiliwa na mfadhili wetu ambaye hakupenda jina lake litajwe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua na inshallah atamlipa kwa yale mema aliyowafanyia hapa watu wa mji mpya. Ni jambo kubwa sana, na hii ni kata ya Kicheba. Sasa nisimalize maneno kwa sababu ufunguzi unatakiwa ufanywe na Sheikh Fumo kwa kueleza kidogo. Yeye na Sheikh Nurdin Kishki ni watu wa karibu kwa kiasi kikubwa sana, na kabla ya hayo pia mimi viatu havinitoshi hivi, hata kumwamsha yeye haifai, lakini Sheikh Fumo inawezekana baada ya kumaliza naye akaweza kumuinua akatupa neno dogo kabla ya kwenda katika ufunguzi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu wahudhuria nyote kwa ujumla, tuna kila aina ya sababu ya kuweza kumshukuru Mungu Muumba, lakini pia tuna kila aina ya sababu vile vile kuwashukuru nyinyi nyote ambayo mliokuja kuhudhuria katika ufunguzi wetu wa kisima hiki ambaye leo ni tarehe 26 mwezi wa 3 2022 katika mkoa wa Tanga, wilaya hii ya Muheza, kijiji cha Kicheba, eneo la Mji Mpya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu wa Mji Mpya, wallahi leo mna kheri kubwa sana tena na sana na sana tu kuweza kumpata mgeni wetu shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki, hususan katika mwezi kama huu wa Shaaban. Sheikh Nurdin Kishki wengi wenu mnamfahamu, lakini wengi wenu huwa mnamuona katika mitandao, lakini leo walillahi alhamdu thumma alhamdulillah, leo mnamuona live bila ya chenga, yupo mbele yenu hapa katika mji wetu huu, Mji Mpya, wilaya Muheza, Kicheba. Watukufu ndugu zangu, Sheikh Nurdin Kishki katika mwezi kama huu wa Shaabani anakuwa mashughulu sana kupita maelezo, kwa sababu ukifika mwezi kama huu, moja kwake haikai na wala mbili haikai, anakuwa katika heka heka kubwa sana kuweza kuyaandaa mashindano yale ya Qur'ani ambayo yanayofanyika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Lakini kwa kuzingatia mwaliko ambao aliopata wa ufunguzi wa kisima chetu hiki, yeye akasema hapana, nitakwenda kuungana na Waislamu wa Mji Mpya. Kwa hiyo alhamdulillah, ninaposema kwamba mna kheri kubwa sana ni hiyo, atoki muda kama huu wa Shaaban. Watukufu ndugu zangu, nitumie fursa hii vile vile Sheikh Nurdin Kishki kukutambulisha utambue ya kwamba unakaribishwa sana katika mji wetu, Mji Mpya, Kicheba, wilaya ya Muheza. Hawa waliopo mbele yako ni baadhi tu ya waumini ambao wanaoswali katika msikiti huu, lakini kutokana na ufinyo na udhaifu wa msikiti huu, hatimaye umma mwingine umekuwa upo huko nje, watakuwa wenye kuisikia sauti yako, si wenye kukuona. Huko wakina mama wamejaa, wakina baba pia nje wamejaa, lakini kutokana na hali ya unyonge wa huu msikiti ambao uliokuwepo. Lakini vile vile Sheikh Nurdin Kishki, naomba utambue ambao waliopo mbele yako ni waumini wana vyeo mbalimbali. Tunao viongozi wa BAKWATA, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Lakini vile vile utambue tunao viongozi wa Jumuiyatul Firdaus Al-Khairia mkoa wa Tanga. So wote wamejumuika katika kukuunga mkono katika kazi nzuri, kazi ya kheri. Tunaye Sheikh Waziri Maftah, alhamdulillah, lakini vile vile tunaye mzee wetu, mlezi wetu, mzee Ahmad Ali Saburi. Hawa wote wamekuja kukuunga mkono katika harakati hizi ambazo zimeasisiwa katika mji wetu huu wa Mji Mpya hapa Kicheba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islam, mimi nisiwe msemaji sana kutokana na hali hii ambayo iliyopo. Wallahi nakataa mimi kuongea sana na sana tu. Waarabu wana msemo wao mmoja unasema, lisanul halu afsahu min lisanil maqal. Tafsiri ya mazingira inakuwa wazi zaidi kulikoni kutoa tafsiri yenyewe kiuhalisia. Nakusudia nini? Nakusudia kwamba sehemu imekuwa finyo, joto, na imani Sheikh Nurdin Kishki kadiri ambavyo atakavyokuwa anaendelea kuongelea anaweza akasababisha maafa, anaweza akaleta hatari, kwa sababu sehemu imekuwa ni finyo sana. Sasa mimi nitumie fursa hii kuweza kumkaribisha shekhe, lakini pia nimuombe shekhe asije akachukua muda mwingi sana kutokana na hii hali ambayo iliyokuwepo. Sasa shekhe mwenyewe na khiari yake kusema kwamba panatosha hapa au tukaendelee nje, ili namwachia shekhe mwenyewe. Mara baada ya kuyasema haya, ni kuombe Shekhe Nurdin Kishki, Abul Anbiya, baba wa manabii. Nikisema baba wa manabii unaweza ukashangaa, baba wa manabii imekuwaje? Yeye ana watoto wake wawili. Kwanza, mtoto wa kwanza anaitwa Ibrahim na mwingine anaitwa Ismaili. Hawa wote ni manabii. Sasa tumezoea kumuita Abul Anbiya, baba wa manabii. Kwa hiyo Shekhe Nurdin Kishki falyatafadhal mashkuran wa maajuran.
Ndugu zangu Waislamu wa wilaya hii ya Muheza na mji huu mpya wa Kicheba, hakika leo tarehe 26 mwezi huu wa 2022, ikiwa ni siku ya Jumamosi, nina furaha isiyokuwa na kifani kwa namna mulivyojitokeza kwa wingi kunipokea na kuwa tayari kunisikiliza machache ambayo nimewaletea kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada ambayo niliipanga kuisema kwenu ilikuwa inasema ijue mama wa ibada zote, lakini kutokana na mazingira tuliyonayo humu ndani ya msikiti huu Masjid Maamur, ndani ya kijiji hichi cha Kicheba, binafsi hapa nilipo nasikia joto ya hali ya juu, na ndio maana kila wakati mnaona nimeshika tishu nikiwa najifuta majasho. Lakini sitoshe, msikiti wetu pia ni msikiti mdogo, mamia ya Waislamu wamebaki nje ya msikiti. Ninaona tabu kuendelea kuongea ndani ya msikiti wakati waliopo nje ya msikiti ni wengi kuliko waliopo ndani ya msikiti. Hivyo basi, ninaomba kupitia katika kalima hii, kupitia katika mkusanyiko huu, niseme machache, kisha kwa ruhusa yenu tutoke nje ambako kuna wengi wako nje, akina baba na akina mama, ili wapate kunisikia vizuri na ili nipate kuwafikishia vizuri mada yangu inayosema ijue mama wa ibada zote. Lakini kabla hatujaenda nje, mimi niseme kuambia Waislamu popote pale walipo duniani, kila anayempenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninamuomba kwa heshima na taadhima aguswe na hali hii ya msikiti. Msikiti una jina zuri kweli kweli, lakini hali yake ni mbaya sana. Masjid Maamur, lakini hali mnaona nyinyi wenyewe, mchwa si mchwa, Kenchi zimeoza, mabati yametoboka, msikiti ni mbovu, msikiti ni mbaya. Alafu msikiti wenyewe una jina la Al-Ma'mur kubwa zaidi, msikiti wa Islam. Siku zote tunasema wa anna almasajida lillah, misikiti ni ya nani? Ni ya Allah. Ni aibu kubwa sana nyumba za Allah kuwa katika hali kama hii, wakati nyumba zetu za kulala zina hali nzuri sana. Nitoe habari njema, bishara njema kwa wajenzi wa msikiti popote pale walipo duniani. Nataka niwaambie kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kwa mujibu wa sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 18, Allah jalla fi ulah amewateua wajenzi wa misikiti, amewachagua wajenzi wa misikiti na amewapa sifa maalum kwamba nyumba zangu ambayo ni misikiti hawezi jenga ila mtu mwenye sifa tano tu. Na ndio maana matajiri wako wengi sana duniani, lakini si wote waliojaliwa kujenga misikiti. Kweli si kweli? Unaweza kushangaa mtu mwenye kipato cha kawaida anajenga nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kwa nini? Kwa sababu Allah amekwisha mteua na kumchagua awe katika wajenzi wa nyumba zake. Mimi namuomba Allah kwa majina yake mawili matukufu kabisa. Katika Suratul Isra Allah anataja majina yake mazuri mawili, na wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ismullahi al-a'zam, jina tukufu la Allah, alladhi idha suila bihi a'ta, jina ambalo ukilitaja tu ukamuomba Allah kwa jina hilo, Allah ni papo kwa hapo atakupa ombi lako. Wanawachuoni wanasema pamoja na uwingi wa majina ya Allah, jina tukufu ismullahi al-a'zam ni kati ya moja katika majina haya mawili. Nami namwomba Allah kwa majina yake yote mawili, na namwomba kwa majina yake yote 99 na zaidi ya 99. Namwomba kwa majina yake, sifa zake nzuri. Muislam mu'min atakayejitokeza akauangusha msikiti huu, akawajengea Waislamu wa Kicheba msikiti mkubwa mzuri mpya pamoja na madrasa, namwomba Allah amjengee chenye mfano wake kabla ya kufa kwake huko akhera, yeye na wazazi wake. Yani namwomba Allah huyu mjenzi, kitendo cha kuanza tofali ya msingi, Allah tayari awe amemtangulia kumjengea nyumba peponi, yeye na wazazi wake wawili. Na leo hii nikiwa ndani ya Kicheba, mji mpya huu, ndani ya wilaya hii ya Muheza, ndani ya mkoa huu wa Tanga, ndugu zangu, mimi na nyinyi tuseme ya Allah ya Rahman, tunakuomba kwa jina lako la Allah na tunakuomba kwa jina lako la Ar-Rahman. Yoyote katika Waislamu atakayejitokeza kajenga msikiti huu, ya Rab, kwa utukufu wa jina lako la Allah, kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, mja huyu mshike mkono hapa duniani, mbariki juu ya kila atakachokifanya, mpambe kwa siha njema, umweke yeye na familia yake, wape umri mrefu wenye kheri na baraka, na familia yake iliyotangulia mbele ya akhera, mbele ya haki. Ya Rab, waruzuku pepo ya daraja la kwanza, Al-Firdaus Al-A'la, ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah anasema katika Suratul Isra, Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman, Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman. Sema ewe Muhammad, muombeni Allah kwa jina lake la Allah au muombeni kwa jina lake la. Nasi leo tumesema ya Allah ya Rahman, ombi hili usilirejeshe.
Kila atakayepokea ombi la Waislamu wa Kicheba akawajengea msikiti. Waislamu, tazameni msikiti huu, kenchi zimeoza, msikiti maanake imekuwa ni nyumba ya hawa wanaoitwa nani? Mchwa. Tazama udongo wa mchwa. Msikiti umeshindwa kutosha, inanibidi nitoke mimi na nyinyi humu ndani, twendeni nje ili tusiwadhulumu waliobaki nje ya msikiti. Baada ya kusema hayo, naomba nisome aya ya 18 katika sura ya 9 At-Tauba iliyotaja wateule wa Allah wenye sifa tano maalum alizowapa wajenzi wa nyumba yake misikiti. Allah anasema innama ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo wanaoimarisha na kujenga nyumba za Allah. Sifa zao ni kama ifuatavyo, ndugu zangu. Man amana billah, kwanza ni wale waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini. Hii maana yake ukimwona mtu anajenga misikiti, huyo ana imani 100%, na Allah amemchagua kuwa ni miongoni mwa wajenzi wa nyumba yake. Sifa ya kwanza ya wajenzi wa misikiti, Allah anasemaje? Ni wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa yao ya pili, wal yaumil akhir. Sifa yao ya pili, wana yaqini na wameiamini siku ya mwisho. Sifa yao ya tatu, wa aqamu salah, na wenye kusimamisha sala tano. Sifa yao ya nne, wa atu zaka, ni wanatoa zaka. Sifa yao ya tano, walam yakhsha illa Allah, hawamuogopi yoyote illa Allah. Kwa ndugu zangu, kujenga misikiti, kujenga madrasa, sehemu za watu kusomea kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, usidhani ni jambo la bahati mbaya, bali Allah amechagua watu wake maalum kufanya kazi hiyo, na ndio maana akawapa sifa maalum ndani ya Qur'ani. Wajenzi wa misikiti anasema wana sifa tano tu. Kwanza, sifa yao ya kwanza, wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini. Sifa yao ya pili, wanaiamini siku ya mwisho, na ndio maana wanajijengea akhera yao mapema. Sifa yao ya tatu, wanasali sala tano, na sifa yao ya nne, wanatoa zaka, na sifa yao ya tano, hawamuogopi yoyote illa Allah. Faasa ulaika an yakunu min almuhtadin, hao huenda wakawa miongoni mwa wale ambao Allah kawaongoa. Allahumma amin. Mtakayemuona akaitikia wito huu, basi jueni ya kuwa ana sifa zote tano za kuwa katika wateule wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, mwisho niseme Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anatuambia mambo saba yatamfuata maiti kaburini mwake baada ya kufa kwake. Mimi nitataja matatu tu katika haya mambo saba. Jambo la kwanza anasema man bana masjidan, atakayejenga msikiti siku yoyote atakapofariki, malipo yake kila siku atamfuata kaburini thawabu zake mpaka msikiti ule udondoke na akhera isimame, kiyama isimame. Sifa ya pili, man hafara bi'ran, mwenye kuchimba kisima. Wachimbaji wa visima Mtume Muhammad kawapa bishara njema ya kuwa watakapofariki watakula thawabu zao kama kawaida, kwa kuwa wameacha visima kemkem, wakaacha misikiti kemkem walizojenga.
Thawabu zitawafikia katika makaburi yao hata baada ya kufa kwao. Jambo la tatu, Mtume anasema man waratha mushafan, atakayenunua msahafu kisha akapeleka madrasa, akapeleka msikitini ili wasomaji wa Qur'ani waweze kusoma mashaf, misahafu na juzuu utakazozisambaza misikitini, madrasani, itakupelekea wewe kuendelea kupata thawabu hata baada ya kufa kwako. Wito wa Waislamu wa Kicheba, ajitokeze Muislamu mwenye sifa zote tano, mteule wa Allah, aliyeteuliwa na Allah, aliyechaguliwa na Allah, aliyepewa sifa tano nzuri nzuri na Allah. Aje mtu hapa aujenge huu msikiti pamoja na madrasa. Tena madrasa ya vyumba vingapi shehe? Madrasa ya vyumba viwili. Si kitu kikubwa sana kwa Waislamu hichi. Na mimi naamini kuna Waislamu majemedali, Waislamu mahodari wako mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Namuomba Allah kwa jina lake la Allah, namuomba Allah kwa jina lake la Ar-Rahman, atakayeitikia wito wa Waislamu wa Kicheba, ya Rab muitikie dua zake siku zote mpaka anaingia kaburini. Ya Rab muwafikishe kwa jina lako tukufu, amma la Allah au la Ar-Rahman, daiman wa abadan. Ya Rab muongezee kipato chake maradufu hapa duniani, mpambe kwa siha njema na afya, umweke yeye na familia yake na kizazi chake na ndugu zake na familia yake na wazazi wake waliotangulia mbele ya haki. Ya Rab waruzuku pepo ya daraja la kwanza, pepo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, baada ya kusema hayo, mimi ni waombe tutoke nje. Hali si hali, hata mkinitazama mnaona sura yangu joto limenizidi. Tutoke nje ili nikwambieni sasa juu ya anwani ya mada niliyokuja nayo rasmi inayosema ijue mama wa ibada zote.
Vijengo kwa simu au.